Kama mnavyofahamu, hivi karibuni ilikuwa tarehe 14 mwezi wa pili 2023 pale Warehouse Masaki tulifanya uzinduzi rasmi wa tuzo zetu za mwaka 2022, na katika uzinduzi ule tuliweza kutoa muonekano wa tuzo yenyewe itakavyoonekana. Tuzo nzuri, tuzo yenye shape. Tuna maiki, lakini mle ndani kuna muundo wa nembo ya mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo utakuta ni tuzo, lakini pia ni tuzo zinazo promote kuhamasisha watalii pia au kutangaza vivutio vyetu vilivyoko ndani ya nchi. Kwa hiyo uzinduzi ule ulienda vizuri na ulikuwa ni uzinduzi ambao kwa kweli sisi wenyewe pia tulishangazwa kwa sababu tulitegemea tupate watu 250, walikuwa wakuja 300 zaidi. Sasa huu ni uzinduzi tu. Usiku wenyewe wa tuzo hiyo tarehe 29 ya mwezi wa 4 2023 utakuwaje? Kwa hiyo na katika siku ile tulipozindua hizi tuzo, tulizungumza kwamba tuzo za mwaka huu zina vipengele 16 vyenye jumla ya tuzo 55. Sasa ukilinganisha na vipengele vya mwaka jana vilikuwa 10, vilikuwa na tuzo 47. Kwa hiyo utakuta kuna ongezeko kidogo la tuzo ambazo tumezianzisha mpya ambazo mwaka jana hatukuzitoa. Kwa hiyo utakuta tuzo ambazo ziliongezeka, kuna muziki wa dance hall. Mwaka jana dance hall ilichanganyika na reggae. Sasa kwenye reggae wale walioshinda, wenyewe wataalamu wa reggae wenyewe wanadai kwamba hapana, wale bwana wanacheza reggae, amini wanacheza dance hall na sio reggae. Lakini ukiangalia dance hall ni shina tu ambalo limezaliwa ndani ya muziki wa reggae, na tofauti yake ni ndogo tu kwamba dance hall yenyewe na kama jina anavyojiita ni dance, yani kwamba unachezeka kweli kweli, kidogo speed yake iko juu ukilinganisha na reggae ambayo speed yake iko slow. Kwa hiyo comparison iko hivyo, lakini tuliona ni jambo la msingi kwa sababu hizi ni tuzo za wadau na wadau wenyewe wakitoa maoni, sisi kama serikali tunasikiliza. Lakini kipengele kingine tulichokiongeza ni ma DJ. DJs mwaka jana hawakupata hizo tuzo, lakini tukaona ni muhimu kwa sababu industry yetu inazidi kupanuka, na sasa hivi kila unapokwenda wapi ambapo humkuti DJ, na kuna ushindano mkubwa sana kama katika ma DJ, hasa ma DJ ambao wanakwenda kwa kasi ya sasa hivi ya miziki ya Bongo Flava, Singeli na kuendelea. Lakini pia mtangazaji bora wa muziki katika redio, lakini mtangazaji bora wa muziki katika runinga. Kwa hivi tumeona pia ni vipengele vizuri ambavyo watangazaji wetu ambao wanajikita kwenye sanaa, wanajikita kwenye muziki, pia ni muhimu kama Baraza la Sanaa Taifa, kama serikali kutoa recognition yao na kuona kwamba ni bora na ni muhimu kuwatia moyo waendelee kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo tumezianzisha pia hizo. Lakini kuna mtaaluma bora wa muziki. Huu ni best academician wa muziki. Sasa hivi kama mnavyojua kwamba vyuo vimekuwa vingi vinavyoanza kufundisha masomo ya sanaa. Tuna chuo chetu cha Bagamoyo, tuna chuo chetu cha University of Dodoma, lakini tuna University of Dar es Salaam. Tuna vijana wengi sasa hivi ambao wameamua kuchukua masomo haya as discipline kama masomo mengine. Lakini pia tuna walimu ambao wanafundisha. Lakini kwa kipengele kama hiki pia tuliona ni muhimu kukipa thamani, kwa sababu baadaye msanii yeyote ni muhimu sio kuwa na kipaji tu, lakini pia angalau uwe umepata elimu ya kile kipaji ambacho wewe umeamua kukisimamia. Kwa hiyo kipaji na elimu ni vitu viwili muhimu sana ambavyo tutakuwa kwenda navyo. Lakini pia tukaongeza kipengele cha meneja bora wa muziki. Mameneja wamekuwa wengi, wanafanya kazi vizuri. Na sisi mameneja tunao kwenye database zetu za Baraza la Sanaa Taifa. Unajua siku hizi kila mtu anaweza kajiita tu meneja. Wanaenda fulani sehemu fulani wametambulizana na muziki, mimi ndo meneja bwana, ndo meneja. Sasa hii nao, lakini tutakapofika kwenye kile kipengele cha academy, yani kwamba wataalamu sasa kutoka kwenye sehemu mbalimbali wamekutana kama 250, tunaanza kuchakata hawa mameneja, je, wanafahamika hata katika industry? Kwa hiyo pia tukaona hii swala la mameneja ni muhimu, tulianzishe mwaka huu pia. Kwa hiyo utakuta ni vipengele ambavyo tumeviongeza. Lakini muundo wetu wa uendeshaji wa tuzo za muziki Tanzania, bado falsafa yetu ni ile ile kwamba msanii mwenyewe ndiye aombe.
Msanii mwenyewe ndiye ajiandikishe. Kuna namna nyingi. Sehemu zingine ukiangalia kwa matuzo kubwa za Grammy, kule ni wataalamu ndio wanaokaa wanapendekeza kwamba bwana the nominees wawe hawa na hawa na hawa na hawa na hawa. Sasa wale wenzetu walianza siku nyingi haya mambo. Ukizungumzia the Grammy ilianza 1958 mpaka mwaka jana wa 2022 wameweza kufikisha sasa vipengele 86. Kwa hiyo umeangalia walikokwenda na trend inakokwenda. Lakini pia the Grammy unajua sio tuzo za serikali, lakini ni wadau wa sanaa waliojikusanya kwenye mambo ya biashara hizi wanaamua kufanya vitu kama hivi. Kwa hiyo sasa sisi kwetu sisi na mazingira yetu ya Tanzania bado tuna safari ya kujenga tuzo zetu za Tanzania Music Awards ziwe na thamani kubwa. Kwa hiyo kwa hapa na mazingira yetu tulionayo, mfano mzuri tu mwaka jana mtu mwingine anasema mbona mimi sikushinda kwenye wimbo bora wa mwaka wa kiume? Au jamii nasema bwana wimbo wa mwaka bwana utakiwa wa mtu fulani. Lakini tunasema ni yeye hakujiandikisha. Msanii naye ametoka naye ana complain, naye analalamika kwamba kweli mimi nitakuwa nishinde. Lakini mbona hukuomba? Tunakwenda kwenye database yetu tuna retrieve, anaona kwamba hakuomba. Unaona? Lakini pia msanii kama tunavyojua tena wasanii, unaweza ukakutana na leo na msanii mkakubaliana, kesho amegeuka. Sasa mtu ameomba mwenyewe kushiriki, lakini sasa tunapotoa zile tuna release zile nominees, anasema bwana bado siku mbili mimi najitoa kwenye mchakato. Uliomba mwenyewe. Kwa hiyo sisi falsafa yetu na mazingira yetu ya Kitanzania na wasanii wetu tunaowafahamu, bado hatujafikia kwenye level ile ya kusema kwamba hawa watu wachache wakae mahali fulani waweze kurelease nominees. Hapa itakuwa ni vita. Kwa sababu sema mimi kwa nini wameniacha bana? Kwa nini wameniacha bana? Mimi ni hivi na hivi, hivi na hivi na itakuwa mambo mengi. Kwa hiyo msanii mwenyewe ajisajili mwenyewe kwenye mfumo. Na hii inatangaza wazi kwa mifumo yetu, mfumo wetu uko wazi. Unaingia tu pale Tanzania Music Awards.info. Tanzania Music Awards.info. Ukiingia pale mfumo wetu uko live, wasanii waweze kuwasilisha kazi zao. Na uwasilishaji wa kazi huu tumefungua kuanzia tarehe 17. Mkumbuka kwamba tulifanya uzinduzi tarehe 14, 17 mfumo wetu umekaa vizuri, uko on, na tutakwenda mpaka tarehe 16 ya mwezi wa 3. Kwa hiyo waandishi wa habari tupelekeni hii kwamba sasa mfumo uko rasmi kuanzia tarehe 17 na utafungwa, mwisho wa kupokea kazi ni saa 6 usiku tarehe 16 ya mwezi wa 3. Lakini kwa taarifa tu nilizonazo mpaka sasa hivi tulivyofungua tu juzi, mpaka sasa hivi tayari zaidi ya wasanii 100 wameshapita, hata wiki hatujamaliza. Kwa hiyo lakini tunataka tu waje kwa wingi zaidi. Kwa hiyo ndio maana tukaona pia tuwaite waandishi wa habari tupeleke hii taarifa. Kwa hiyo tukishafunga then tutaendelea na vipengele vinavyofuata. Sasa juu ya hapo nashauri wanamuziki na wadau wa sanaa waweze kutembelea kwenye tovuti zetu, kwenye social media zetu, mitandao yetu ya kijamii ili wapate taarifa kamili. Watembelee Instagram, tuna Tanzania Music Awards Instagram, tuna basata.tanzania Instagram, lakini kwenye Twitter pia taarifa zetu zipo basata.tanzania. Pia watakuta taarifa zetu hasa kwa kina ya vile vipengele ambavyo nimesema viko 16, lakini vyenye tuzo 55. Najua muda ni mchache, lakini vipengele tunavyo vyote viko hapa. Na niwatoe shaka tu kwamba mchakato mzima utaenda na tutakuwa tunawaita waandishi wa habari kupeana taarifa kwamba sasa baada ya wiki tumefikia wapi, baada ya wiki tumefikia wapi. Kwa hiyo hii itakuwa ni mwendelezo mpaka tuzo zitakapokuwa zimetolewa tarehe 29 ya mwezi wa 4 2023. Mahali ni wapi? Nayo hiyo news tutakuja kuirelease baadaye kidogo.